Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diva the Boss. Diva the Boss bana, inaonekana maisha sasa hivi kwake ni mazuri kweli kweli. Maisha kwake yako fresh sana kwa sababu ameposti bonge la mjengo aisee, yani nyumba ambayo kwa haraka lako unaona imekula mamilioni ya kutosha. Maisha ni mazuri. Wasafi inaonekana wanalipwa vizuri kwa sababu muda wote alikuwa anafanya kazi Clouds miaka karibia 10, lakini hakuwahi kuonekana na mjengo kama huu. Lakini Wasafi ndani ya muda mfupi tu unaona tayari ameshaanza kupandisha mjengo wake. Lakini si yeye peke yake, hata Baba Levo pia anakuambia anapandisha gorofa lake, nyumba yake moja makini, nyumba yake kubwa, bonge la mjengo anapandisha. Kwa hiyo unaona siku hizi madada na wanaume wameamua kweli kweli. Diva ameamua, Baba Levo pia huko ameamua kushusha mjengo wake mkubwa. Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video hapo kwenye page yake akionyesha mjengo ambao anaujenga na akajiita yeye ni mama mjengo, lakini alifungia comments na hisi aliogopa matusi ya watu tunajua ile unajimba fai unajiona ni nyumba fulani hivi nzuri, ghorofa moja kidogo kwake Diva the Boss na mume wake inamtosha sana, kwa sababu msanii kama msanii ukiwa na mtangazaji ukiwa na nyumba kama hii kiukweli ni fahari kwako jamani, kwako lazima ujivunie sana. Yani ni kwako, unaamka haudaiwi kodi, haudaiwi, yani wewe labda kitatokea tu luku imekata, maji yamekata, yani ndio unakuwa unashughulika nayo, lakini ni kwako. Kwa hiyo hongera sana kwako Diva the Boss kwa sababu umeupiga mwingi sana kama wanavyosema watu. Diva umeupiga mwingi na hongera sana. Nimeshaangalia kwa video ambayo Diva the Boss kaweza kuiposti hapa, tuone pia watu wasema nini kwenye comments hapa. Kuna page moja imeweza kuichukua hiyo video na wanajaribu kuongea mawili matatu baada ya Diva the Boss kwa ameposti hiyo video.
Asante Diva the Boss. Asante sana bosi wangu. Mambo yanakwenda bulbul. Anasema Mkojani mambo bulbul. Yaani tunabaki tu tunaamua kushangaa, lakini uwezo wako ni mkubwa sana dadangu. Asante Diva the Boss. Asante sana bosi wangu. Mambo yanakwenda bulbul. Anasema Mkojani mambo bulbul. Yaani tunabaki tu tunaamua kushangaa, lakini uwezo wako ni mkubwa sana dadangu.
Kama tuko kuangalia, huyu akaja kusema kwamba Diva ameonyesha mjengo wake anaojenga, bonge la mjengo anaojenga Diva the Boss. Anasema hongera zake kuishi, ukiisha tupostie tena, maana wanaishiaga tu site, alafu mwisho siku wakishakamilisha kujenga hawaposti chochote ambacho kinaendelea. Ndio wasanii walivyo kwamba wao bana ni watu ambao wanapostigi tu mwanzoni wakiwa wanajenga, lakini baada ya nyumba kukamilika wanatenda kuposti, hawaposti kabisa, wanakuwa nyumba imepotea. Lakini ikiwa mwanzoni wanajenga utaona wanakupostia wanafanya nini, mjengo wangu, nyumba yangu, lakini baada ya hapo sasa hatuoni tena kilichokuwa kinaendelea ni kipi, inakuwa imeishia hivyo, na sisi tunakuwa hatujui waliishia wapi, wanaendeleaje na ujenzi wa hizo nyumba zao. Kwa hiyo anasema kwamba ikishaisha hiyo nyumba watupostie amefikia hatua gani ili tuweze kumpongeza tena. Unasema kwamba nakumbuka mwaka jana aliposti kama hivi hivi nyumba ya hivi hivi, lakini mpaka leo hii sijui iliishia wapi. Hawa watu waga wanapenda kiki sana za uongo. Yaani nyumba sio ya kwake na wala hana pesa kujenga nyumba hiyo Diva. Kwa hiyo huyu anakumbuka mwaka jana pia aliposti nyumba kama hii, Diva akaposti akituaminisha kwamba ni nyumba yake, lakini mpaka leo hii hajawahi kuiona ile nyumba ilishia wapi na iko sehemu gani. Kwa hiyo inaonekana wanatupiga fix sana hawa wasanii na wala hawana nyumba. Huyu anasema kwamba nyumba gani jamani, huyu hana nyumba. Hata mwaka jana aliposti nyumba lakini sijui ilishia wapi. Sijui atawaambia nini wana Insta wakati alituaminisha ile nyumba ilikuwa ni ya kwake. Anasema kama nimekaa pale niteni mbwa, hiyo nyumba sio ya kwake.
Hana uwezo wa kujenga nyumba hiyo Diva the Boss. Angejenga ingekuwa ni kelele sana, angetupigia makelele mno. Wanachukuaga nyumba za watu wanaposti, hiyo nyumba si ya Diva the Boss. Wasema mambo ya huyu bibi Kigagula huwa yananichefuaga sana wakati wa kula. Yaani mimi simpendi, yani kwa kweli ana fake vitu alafu anajifanya ni nyumba ni za kwake wakati hana chochote. Wasema kwa hiyo fundi kaamka kuiba zile picha kwa hiyo asema kwamba kwa hiyo fundi kaamuka kuiba zile picha zangu za kuchora nyumba utotoni, akamjengea Diva. Wasema kwamba asa mbona ni mdogo, huo ni mjengo wa Wema amjengee na yeye Manunu. Asa mbona ni mdogo, huo mjengo wa Wema amjengee na yeye Manunu wake. Wasema atakaa na nani sasa jamani hapo, na mwanaume wake au yeye mwenyewe? Ila Diva ni muongo, hii nyumba si ya kwake, sidhani kama ni nyumba yake, lakini acha tuone, acha tumpe muda, tutajua tu baadaye, ukweli utajulikana wote. Wasema huyu manzi anapenda sifa sana kinoma, anatamani angezaliwa Ulaya, na ndo hivyo tu jamani, no way out. Na sidhani kama shehe kwenda hata Ulaya hata siku moja, yupo yupo tu. Wasema niteni umbwa kama hii nyumba ni ya Diva, niteni umbwa, nimekubali kabisa kwa mdomo wangu nimekiri. Niteni umbwa kama hii nyumba ni ya Diva the Boss. Wasema kwamba mbona kama jumba la kama vile jumba bovu jamani, hii nyumba kweli ni nzima. Diva kwanza hawezi kujenga nyumba hii. Mimi nawaambieni hana nyumba ya hivi na hawezi kujenga nyumba ya hivi. Diva the Boss hana hiyo pesa. Waweza kwamba mchezo sio kalio kwamba kila mtu analo. Kwa kweli kama ni kweli ni nyumba yake, mimi nampa hongera. Hongera sana Diva the Boss. Mungu amekujalia, pambana, endelea kupambana kutimiza malengo yako. Waweza kwamba mjengo wenyewe sijui umekaa kama sura yake, yani nyumba haina mpangilio. Ndio wale mafundi cheap, ametafuta mafundi cheap wa bei ndogo wakamjengea nyumba. Yani nyumba hata haijapendeza wala haina muonekano, haivutii kabisa. Kifupi nyumba ya Diva ni ya ovyo ovyo sana. Eti nyumba haivutii, haivutii kabisa, nyumba ni ya ovyo ovyo sana. Okay, lakini yeye anakuambia ndio nyumba yake hiyo. No matter what, mseme vipi, mtukane vipi, lakini nyumba ni ya Diva the Boss. Yeye anafurahia na maisha yake, ataishi yeye na mpenzi wake, yeye na mume wake. Hata mseme nini, ni ya kwake. Katuzidi watu wengi sana. Wenye chuki ametuzidi watu wengi sana ambao hatuna nyumba lakini tuna makasiriko tu. Wasema Diva the Boss huyu nayemjua mimi ndio nyumba yake hiyo. Kama ni ya kwake ongela sana, ameupiga mwingi. Kama kweli ni ya kwake lakini ongela sana, ameupiga mwingi Diva the Boss. Unasema kwamba na mimi ni posti ya kwangu ipo Kigamboni. Na mimi nipostie nyumba yangu ipo Kigamboni, tuone kati ya nyumba yangu na Diva iko wapi nzuri. Unasema kwamba jamani, mjengo gani haueleweki jamani? Hii ni ngumi au ni nyumba? Mjengo gani haueleweki? Umeumbwaje? Haueleweki, umekaakaaje? Unasema kwamba ni ngumu kuamini Diva the Boss ni mtu wa drama. Ni ngumu kuamini, thubutu, sidhani kama nyumba ni ya kwake. Anapenda sifa sana mwanamke, hiyo nyumba si ya kwake. Mniamini mimi, kama mtaki kuniamini acheni, lakini nyumba nawaambieni si ya Diva. Wasema na mimi nitaposti tu muda si mrefu nyumba yangu muweze kuiona. Mtoe maoni yenu, kama nyumba inafaa kuishi mimi au niiuze, ila nyumba yangu iko mbali sana na Tanzania. Karibuni mje muione pia kwenye peji yangu ya Instagram. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi leo ndio subscribe, baadaye tukiama kingo unagusa mara moja kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.